Unaweza kushirikiana nasi kwenye mjadala huu wa leo kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook na Twitter kupitia senior_media_Tanzania. Lakini pia unaweza kupita kwenye kurasa zetu binafsi ule wa Nsajigo_senior pale X pamoja na Instagram, bila kusahau Khalid Mtumbuka underscore pale Instagram. Kwa kumaliza, Khalid Mtumbuka, ni kwa kiasi gani Yanga wana uwezekano mkubwa kuweza kumaintain yale makombe ambayo yachukua msimu uliopita?
Wakiwa kama mabingwa watetezi kwa hivi sasa, lengo na dhamira ya kwanza kabisa ni kuhakikisha unayatetea mataji yako. Alafu dhamira ya pili ni kuhakikisha ya kwamba unavuka yale malengo ambayo umejiwekea. Sasa hapa tunazungumzia kimataifa. Huko ndo sehemu ambako kwa hivi sasa wanahitaji kuwekeza nguvu zaidi. Kwa makombe ya ndani, wana asilimia kubwa sana ya vikombe vyote kuvitetea kwa hivi sasa kutokana na sajili walizozifanya, upana wa kikosi waliokuwa nao, kutobadilika kwa kiasi kikubwa sana kwenye mradi waliokuwa nao, lakini pia kuongeza benchi jipya la ufundi ambalo lina kocha kijana ambaye kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao wanahitaji mafanikio. Sifa moja ya makocha vijana ni kuhitaji mafanikio. Hajaprove kwenye hizo sehemu alizotoka, hajafanya vizuri kwenye miradi aliyopita kwenye timu mbalimbali, lakini hapa ndo sehemu yake ya kwanza ya kuanza kutengeneza statement mpya. Maana yake ni kwamba ni kocha ambaye anakuja kama mtu ambaye anahitaji kutengeneza wasifu mpya kwa upande wao. So hapa Young Africans ina asilimia kubwa ya kuendelea kutetea haya mataji yake. Lakini huu pia ni msimu wa pili wa Fadlu Davids na ni msimu wa pili wa mradi wa Simba kwenye kikosi chao. Kwa hivyo watategemea kukutana na upinzani mkubwa kutoka kwa Simba kwa sababu kuna wasajili wamezifanya, lakini pia hawajabadilisha benchi la ufundi na wameongezea pale ambapo wameishia msimu uliopita. Azam FC wamemleta Florent Ibenge kwenye kikosi chao, wamefanya sajili za wachezaji wengine wakubwa kwenye kikosi. Maanake ni kwamba wanahitaji kuja kuchallenge kwenye mataji yote, lakini so far Young Africans ina asilimia kubwa zaidi ya 80 kuendelea kufanya vizuri na kuyatetea yale mataji waliokuwa wanayashikilia mpaka hivi sasa.
Na mnaendelea kuifuatilia Soka Tanzania kutoka hapa Senior Media Tanzania. Bwana, tunafikia tamati, lakini kumbuka unaweza kushirikiana nasi kwa kuchangia mjadala huu ambao kwa leo tulikuwa tunajadili ni kwa kiasi gani usajili wa klabu ya soka ya Yanga umekizi mahitaji ya klabu hiyo. Unaweza kuchangia au kuungana nasi kwenye mjadala huu kwa kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram pamoja na Facebook kupitia Senior Media Tanzania, lakini pale YouTube pia unaweza kuacha ujumbe wako kupitia Senior Media Tanzania, bila kusahau kupita kwenye kurasa zetu binafsi Nsajigo_senior pale X pamoja na Instagram, lakini pia pale kwa Khalid Mtumbuka underscore kwenye Instagram. Tukutane wakati mwingine, na hii ni Soka Tanzania ya Senior Media Tanzania.